Tukutane Marko Mtakatifu kifungu cha 5. The book of Mark chapter 5, the book of Mark chapter 5 verse 1 to 20. And I commence the reading. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milima na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, ukamtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akajibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia." Wao akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi ngengeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, na ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Na alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enenda zako nyumbani kwako, kwa kuwa watu wa Watu wa kwenu kawahubiri ni mambo gani makuu yaliyotendea Bwana na jinsi alivyomrehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyetendea, watu wote wakastaajabu. Jina lako Bwana lihimidiwe, neno lako li hai linanena nasi. Nitumie kama chombo kufikia watu wako. Aliyefungwa akafunguliwe, aliye na uzito ukaondoke, aliye na mambo mazito Bwana ukampumzishe. Tunasongea kwako, wale shetani ametutwika mizigo, e Bwana onekana kabla ibada hii Baba tenda jambo, na kwa damu ya Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana apewe sifa. Nimekuwa nikiwaza na kuwasua wakati mtu akili zake zimefadhaishwa, jinsi yule mtu anafanana ama mnyama wote ambaye akili yake si sawa, jinsi anatenda. Nikawa nikijiuliza ni njia gani tu tunaweza faulu kusimama tena, ni njia gani tu tunaweza ona neema ya Bwana ikitutosha. Kwa hivyo siku ya leo nataka tukasemezane ama tukakule chakula cha kiroho, na kichwa chake nimekuja ni kuvunja maroho ya kutuhamisha, maroho ambaye inahamisha watu wa Mungu makanisani, maroho ambaye inahamisha watu wa Mungu nyumbani, maroho ambaye inaweza hamisha mume wako akakutoroke, akatoroka watoto, akatoroka majukumu, maroho ambaye pia inaweza fanya hata mke wako kuondoka kwake pale ambapo ameitanishwa na miaka mingi. Kwa hiyo kwa lugha ya Kimombo, breaking the spirit of deportation. Breaking the spirit of deportation.
Nikawa nikijiuliza what is deportation? Nikakuta ambaye ni neno ambalo lilitendekea mmoja wa Wakenya wakati alivunja katiba, na neno la Bwana ama ile wazo ambalo lilikujia huyu jamaa baada ya kuvunja katiba alifika wakati akasemekana hata yeye si Mkenya, na kibishana alijipata amefika.
Ni India ama ni China? Alijipata huko. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kuhamishwa kwa nguvu, njia ya kuhamishwa pale ambapo unakaa. Inamaanisha lazima nguvu ambayo si ya kawaida ikatumike ndiposa aweze kuhamishwa. Amen.
Jambo la pili ni evil spirit. Evil spirit are demonic spirit, are demonic powers, unclean spirit, according to Mark chapter 1 verse 23. Evil spirit also are fallen angels, are servant of devil, according to Matthew 12 verse 26 to 27. Na kuna wakati kwa madhabahu nilisema, wakati roho mchafu anamtoka mtu anaenda jangwani, pale ambapo hakuna maji, pale ambapo anatazama, anasema niliondoka upendo na nitarudi upendo. Anaporudi kanisani apate imepambwa, apate imesafishwa, apate hakika inanukia vizuri, na ni mpaka anaenda kutafuta pepo wengine saba.
Wakarudi ndani ya nyumba ile. Huyo ni Mathayo pia anasema katika kifungu cha 12, 43 hadi 45. Kwa hivyo nimekuja kunena kuhusu
Kila roho ambayo imetuhamisha, kila roho ambayo imehamisha mke wako, kila roho ambayo imehamisha mume wako, kila roho ambayo imehamisha watoto wako, hiyo roho ndio tunashughulikia siku ya leo. Tuna lazima ikaachilie watu wetu, haijalishi itaenda wapi. Neno Bwana linaniambia kwamba hakika jamaa huyu aliishi hilo wakati ilimwingia, ilimhamisha nyumbani, ikampeleka makaburini, mara kwa mara ilikuwa inampeleka mlimani. Huyu jamaa ikawa maisha ya kupiga nduru, huyu jamaa ikawa maisha ya kujikatakata na mawe, huyu jamaa ikawa maisha ambaye pendeshi. Neno Bwana linaniambia kwamba huyu jamaa alikuwa anafika
Unaweza kuwa unapiga nduru, unaweza kuwa mama uko hapa, umeenda kwenu mara si kadhaa, ukisema mume alikuacha, lakini awe si mume alikuacha, pepo ndio ilimtoa nyumbani. Kwa hivyo nimekuja nikuambia kwamba solution ni kumwalika Yesu ndani ya maisha yetu. Mganga hana uwezo. Wacha kuzurua kwa waganga. Ukisema
Nimekuja kuuliza ni nini kinatendeka kwangu. Mganga anasaidia kufukuza zaidi. Hakuna pepo inatoa pepo. Mganga ni kapepo na kanataka unataka kakusaidia kutoa mapepo, itawezekana namna gani?
halo
Unaenda kuuliza ni nini nitoa watoto wangu nyumbani? Baada ya kutaka Mungu, unaenda kununua mapepo, inasaidia zaidi watoto kulala kwa sewage.
halo,
Kwa hivyo nimekuwa nikijiuliza kazi ambayo pepo inafanya ndani ya mwanadamu, kazi ambaye nguvu ambazo za kishetani zinafanya ndani ya binadamu. Jambo la kwanza, inahamisha mtu kwake,
mwanaume kama umeacha mke wako ukaenda kwa mpango wa kando, ni kapepo kamekubeba. Halo, ni kapepo.
kamekubeba na kamechafua akili yako. Unamwita baby baby, na hakika mke wako unamwita umbwa. Kama mke wako ni umbwa, hata wewe ni umbwa. Ni kwa maana umbwa inakaa na umbwa na inazaa tu umbwa. Na ulikuwa pale, kama ulikuwa umependa umbwa, ukaoa umbwa, ukazaa tu umbwa, unadanganywa na pepo, unaona mke wako ni umbwa, si ule sweetheart wako.
Halo, unakubaliana na mimi? Umeshaona ng'ombe anazaa kada? Ng'ombe anazaa nini? Kang'ombe. Si ni kweli?
Ng'ombe ananyonyesha kang'ombe, umeshaona ng'ombe ananyonyesha kondoo? Haiwezekani. Kwa hivyo mpendwa, nakuambia kama umehama kwako, enda uchunguze nini kimekuhamisha. Lakini lazima si mke yako, ni pepo iliye ndani yako ndiyo imekusukuma. Umetoka nyumbani ukakula chakula cha nguruwe.
Ukiona nguruwe hapa kwa sewage, unaweza chukia nyama ya nguruwe, lakini ukienda pale jioni wamepangiwa laini hivyo. Kwa hivyo kile kitu kichafu kinakulangwa na watu wachafu. Ndio unaacha mke wako, unaenda pale wameanika kwa barabara. Mnisha akasema kunywa maji kisimani mwako, ni kwa maana barabarani imejaa visima, lakini vina maji mabaya, maji machafu.
Na ndio unaona Jumapili kasema unabeba bullet, unabeba kisu, ukatafute nyama na uji utapata.
Halo,
Unakataa kuacha pesa ambayo kwako ukanunue kitu ambacho kimeoza barabarani.
halo, suluhishe kile chako kiwe chema. Wanawake, kuna mstari wanatuimbianga, umetoka Proverbs. Ni that bwana, kuna mama ushirika usemanga aje, apataye mke upata kitu chema. Ni ukweli? My sister, ni ukweli?
Apataye mke upata kitu chema, na Mswahili akasema chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Nikienda Machakos kuna pale napitanga pale inaitwa Adhusi. Sijui Adhusi inamaanisha nini kwa Kikamba. Kuna watu wako hapo, sijui wanavaa namna gani, saizi zote sijui wanatafuta nini. Najua kuna watu hapa wanaendanga hapo, lakini nachungulia kama nitaona mshirika Upendo, sitamuona nikipita. Halo, kwa hivyo usiende.
Jambo la kwanza, pepo mbaya na kuhamisha kwako. Jambo la pili, pepo mbaya anakuwa anaanza kukurarua, na unapata watu hapa, unaenda kwa mganga, anaanza kukatakata, pepo inakukatakata, ichukue damu yako ipelekee mapepo.
Wengine wa Kristo sikio amedunga round. Halo, umedunga mpaka kitovu, imekufanyia nini? Kuna wangapi wamedunga kitovu? Inua mkono, tutakusamehe. Halo,
Wapendwa, mwili ni hekalu la Bwana, wacha kuharibu hekalu la Bwana. Unatoboa toboa kila mahali. Bwana aliumba kitu chema na akakitumia kwa
Mkamba anasemanga, unajua Mkamba anasemanga aje? Halo, Mkamba anasemanga usinione vile nilivyo, mimi ni kama mkono usiku. Halo, imeeleweka? Lukambona nini ile kwoko tu.
Koko tu kwa kundu kuthuku muno utapata muthenya.
Halo,
Sehemu ambazo unashika mchana, unashika usiku, na hakika ukiamka asubuhi unaenda kwa sufuria, unaanza kukula na ule mkono ulishika sehemu mbaya usiku.
halo,
Wapendwa, barika, wacha kaa kama mkono usiku. Tumtegemee Bwana, tutafute Bwana usiku na mchana.
halo. Wanaume tuache kuamka tu kwenda kwa sufuria, hoja nao mkono.
Namba mbili, the Spirit congress and worship Jesus. Hii roho ama hii maroho ama hii mapepo ilikuwa imejaa kwa ujamaa wakati iliona Yesu ilimwinamia kuabudu Yesu, na ndio naona kwa kanisa tumejaza mapepo yamekuja kuabudu, yanakuja kuimba nyimbo, yanakuja kwa matanga. Tukianza kuhubiri wengi wanatoroka, ni kwa maana neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, na ndio unaona tunang'ang'ana na maintercessor wamejaa hapa, lakini wakati ndio wanalala wanachaji na mabebi, wengi wameingia Facebook, wengi wameingia WhatsApp, wengi wanasema kwani tunatoanga, kumbe pepo ilikuja ikukamatia anga.
Halo.
Wapendwa, upendo, kazi si mingi, ni vile tumeacha maroho tukalie.
Siku ingine nikasema ukitaka ufanye uchunguzi, what you call it, uchunguzi. Muislamu anajenga nyumba na anaweka msikiti juu peke yake, lakini choo ya kanisa watu 200 tunashindwa kujenga. Halo, watu 200 tunashindwa kujenga choo ya kanisa, inapata ni harambee.
Lakini Muislamu mmoja anajenga msikiti,
Na nikuimbie siri, hakuna Muislamu ameokoka, na kama wapo hayuko kwa mosque, kwa kanisa, kwa maana kanisa haikuwepo nyakati za kale. Kanisa ilikuja after Pentecost na ilikuja baada ya Kristo kwenda juu, na hakuna Muislamu ameamini Kristo. Na kama unaona ni uongo, Reverend yako hapa, muulize kama ni kweli. Kama kuna Muislamu ameokoka, ako kanisani, si kwa msikiti. Kwa maana pale wanamuita nani? Muhammad. Na Muhammad anakufa na Yesu atakufa. Halo? Kwani mnakataa mmenyamaza aje? Nadanganya? Kwa hivyo wapendwa, nimekuja kuambia kweli.
Mapepo inatii, na ndio unaona unapoanza kuombea, na hata hapo ukiombea wengi atalipuka akisema tulikuwa kwa misho, tumetumwa na fulani. Wacha nikwambie, tafuta Mungu aliye hai anakukomboa, ukuje hapa kama mshirika, lakini si aje.
Ndio upige hatua.
Maroho ikakiri ikasema, kweli wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Mganga aseme, kweli wewe umeokoka, toka hapa kwangu, wacha kuharibu uganga wangu. Wewe nimekuroga nimeshindwa, wewe ni wa Mungu aliye hai. Wangapi hapa watasema hakika nilogwa, hakika sikulogeka?
Siku nyingine nikasema kama wewe kuna mtoto na ulimpeleka kutemewa mate, alienda kutemewa ya nyoka. Halo? Wamama tunazaa watoto, nasema onwe chini. No. Halo?
Wewe ndio unastahili kufunika mtoto wako kwa damu ya Yesu. Wacha kumpelekea watu wa kidunia wakamtemea mate. Leta hapa tumwekelee mkono. Mkono wetu kuna mafuta ya Yesu, mkono wetu umeoshwa. Tunaposema kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, pokea, atapokea. Ni kwa maana tumejua tumepewa mamlaka ya kupiga kila nyoka na inge, tumepewa kifunguo cha
Wewe umeokoka, unasema unapeleka mtoto woniwe cheni cheni chawende. Halo, nitwaenda kaulukwe noni wakamba kubalike nyoni zinapitanga huko juu. Halo, halo mzee, noni hizi lakulu naende kauka noni iba noni si ulukile. Halo, wale ambao si Wakamba mtaniona, lakini mkuja school fees. Halo, halo,
The demons love and obey Jesus because Jesus is the Son of God and cannot be compared with demonic powers. Na ndio unaona na siku ya leo tunadanganya, tuma mbegu, unatuma mbegu kwa TV baada ya kutuma kwa shamba. Mbegu inapandwa kwa shamba, si kwa TV. Unajiunganisha na mtu ameenda town, amerokota ID zile zimepotea pale, ameregister, unapata ni kitu kwa namba, anaitwa Onyango, anaitwa
kama utoroke kwa jina. Watu wanatembea huko wakilokota injili na ndio wamejiita mapasta bandia, na hakika mchungaji ako hapo, unajawahi kutumia shilingi 10 anunue kitunguu. Halo,
unatuma pesa kwa TV ambaye hujui unatumia nani. Huyo mtu hujawahi muona, hakika anakupigia simu usiku.
mwingine nilikuwa naona anatuma simu usiku saa 6, ananiita jina kike, ati ile nguo yako ya ndani ilipotea, nimeiona. Ameona wapi? Ananiita jina kike.
Tuache kudanganywa wapendwa, tutambue Mungu aliye hai. Hapa naona intercessors, na hapa naona wachungaji, hapa naona watu ambao wanaweza enda mbali. Unaweza kuombea watu na wapokee uponyaji, lakini si kununua maombi. Si kununua maombi, huwezi nunua maombi. Na ungekuwa unaweza, hata Adamu angenunua wokovu, lakini hakuweza mpaka Mungu mwenyewe akaweka agano ya kuchinja mbuzi.
Ukitaka usome Genesis chapter 3 verse 15, God covenant with Adam. Na ndio unaona akaona hawa watu lazima nilete Adamu wa pili, ule ambaye ni Yesu Kristo. Halo, Yesu Kristo aje atindikwe kwenye mti, abebe laana yako. Unaposoma I believe ni First Corinthians, kumbuki ni wapi,
Paulo alisema ule ambaye ametindikwa mtini, ule ambaye amejinyonga, hakika amebeba laana. Kwa hivyo ilikuwa lazima Kristo awekwe mtini, akabebe laana yako, akabeba laana ya baba yako, laana ya mama yako, laana ya shosho yako, laana ya watoto wako, na laana yangu pia.
tukaweze kubarikiwa. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema kwamba mapepo ina uwezo wa kutii watu wa Mungu, ina uwezo wa kusimama iseme tulitumwa kwako, lakini tumepata umewaka moto. Ni kwa maana haujajichanganya, umetafuta Mungu usiku na mchana. Neno la Mungu limetuambia jamaa,
Huyu alikuwa anaishi makaburini usiku na mchana. Ndio unaona wewe usiku na mchana upigie watu wako, mchana uko kwa mwingi, usiku kwa
pale unajua. Halo, kwako kwa nyumba imejaa mende, kwa maana ufiki hapo. Mapepo inasema tuko wengi. Kwa lugha ya Latini wanasema we are legion, legion. Legion means 6,000 true men. 6,000 true men, true men.
Wanajeshi 6,000 inamaanisha Latini. We are legion. Mapepo inasema tuko wengi, lakini naogopa mwanamume mmoja ambaye amekuja ndio mwenye vyote. Hata mapepo inamwinamia, mapepo inamtii, mapepo inamwabudu. Inakuja inasema hakika tuko wengi na tunakuomba usitutese, ukituambia tutoke kwa ujamaa, unataka twende wapi? Basi tutume tukaingia kwa nguruwe. Nataka kusema kwamba pepo anapotoka mtu anaenda kwa mtu mwingine. Pepo anapotoka kwa mtu anaenda kwa wanyama. Hawezi kaa kwa mbao, hawezi kaa kwa nyumba, hawezi kaa mlimani. Lazima atafute kiumbe kilicho
Ingia ndani. Halo, uko kanisani, unasema kwamba uko hapa tu nafasi ama muda upite. Na kuambia wakati pepo inapotoka mtu itakuingia, tutastuka na piga nduru ile ambayo hujawahi piga, ulimi wote umetoka nje. Wapendwa, nataka kusema kwamba tafuta Mungu mapema, tafuta Mungu mapema, kaa ndani ya Mungu, jifiche ndani ya Mungu, paa wa Mungu, na usiwe kama Mkristo ambaye wana neema wanatuimbia. Mkristo wa leo anayefanya hata sikuja kanisani, sijui nani aliwaibia usiku, lakini walikuwa wanajua. Hello? Kuna chini nyingine inaitwa mapepo yenye Biblia ikasema inaitwa Abyss. A B Y S S. Is a place where demons are arrested, where demons are prisoned.
Mapepo ikasema usitutume tukafungwe, bali turuhusu tuingie ndani ya nguruwe. Mapepo ikasema hakika usituruhusu tuondoke upendo, wacha tukakae kwa msingi wa upendo. Tunastahili tuseme hakika tumekataa, tunahitaji Yesu akajenge kiota, akajenge madhabahu ndani yetu kuweka agano pamoja na Kristo.
Ndiposa tusonge mbele. Neno la Bwana linaniambia kwamba mapepo ama point number 3 nasema destructive spirit brings loss tragedy.
Hii maroho ambaye ni ya kidunia, hii maroho ambayo inaachiliwa inaleta hasara ndani ya maisha yetu, inaleta hasara ndani ya maisha yetu. Kabla ya mapepo ijaleta hasara, wewe tafuta jinsi utajifunika ndani ya Kristo. Ni kwa maana Biblia inaniambia mapepo yakaingia kwenye nguruwe 2,000. Unapotazama nguruwe 2,000 ni kiasi.
Kikubwa mno. Kwa hivyo pepo huleta hasara ndani ya mtu. Wakati unaenda kwa mganga, unaambiwa nataka kutibu watoto wako, waongozange nyumbani na waongozange shuleni, si kuongoza kwa maana werevu. Wanashikia walimu kifungua macho, wanaanza kuwekea maji hakuna. Huwezi nunua werevu na uganga. Werevu hata Solomon alikuwa Mungu nipe hekima. Halo,
Na wale tulikuwa kusezi wa jana, nikawa nikisema ni hekima inaweza kukata kesi, ni hekima inaweza kurejesha kile chako kilichoibiwa. Ukiwa mwenye hekima na wapo upendo, utajielewa vyema na hakika utaenda kutafuta msaada katika maisha ya kidunia. Utatafuta msaada pale unapatikana.
hautadanganya. Umeshaona mtu mwelevu anaenda kwa ile cheza cheza farasi pale town, unaambiwa ukiingia hii ni farasi, hii ni farasi, hii ni farasi, nikienda hivi nikikuja hivi nitapata nini? Unaweka ngiri sita, yote inaenda. Halo, nani ameambiwa na watu hapa? Tukuombee leo. Najua wewe si mkono.
Wapendwa, tuache kununua nguo ambazo hazina faida, tutembee kwa njia ya Kristo. Biblia inaniambia kwamba mapepo haikai kwa kitu kimekufa, inakaa kwa kitu kilicho hai. Kabla pepo haijapata, haijajenga kiota ndani yako, tafuta nafasi katika ulimwengu wa mbinguni.
Mungu alitutuma, hakututuma kwa watu wote. Yesu Kristo hakukuja kwa watu wote, lakini alikuja kwa roho tu inayotaka Mungu. Na ndio maana John 3:16 inasema, for so God loved the world that he gave his only begotten Son. Believes whoever that one soul which has queue to seek Christ, hiyo roho ndio inaokoka, hiyo roho ndio inapata nafasi.
Na ndio unaona Yesu Kristo akatazama, akaona wale ni nguruwe 2,000, na hii ni roho moja. Hii roho inataka daktari, wacha niingie kwa hii roho na ile ambayo ni chafu iondoke.
Wapendwa, ndio maana siku hizi tunatangaza crusade, tunatangaza door to door, tunatangaza revival, tunatangaza fellowship zozote zile tunatangaza ni kwa ajili ya wewe na mimi tukatangaza injili ya Bwana. Lakini wengi wamelala, wengi wamelala.
Na ninashukuru ni kwa maana wakati kipindi cha Maria kilikuwa kimeshika Kenya mzima kiliisha. Watu siku hizi hawana nafasi. Kama kuna kingine imekuja. Mzee, nisikia siku moja ukisema ulikuwa unakimbia kuwatch Maria, uliacha? Amen.
Tusiwache vipindi vya TV, tutafute Mungu.
Halo. Unaona Maria angekuwa Yesu, angekuwa amefuata watu wangapi? Si ni wewe? Upendo yote. Si mngekuwa pale? Lakini kwa maana Maria si Yesu, uko wapi? Tutafute Mungu. Jesus has power over deliverance, over all demonic powers. Jambo la nne ni witness. Watu watashuhudia kwamba Mungu anakutumia. Watu watashuhudia kwamba wewe umeokoka. Watu watashuhudia njia zako, ni kwa maana.
Watu kijiji mzima walikuja kushuhudia. Ni ukweli mapepo imeondoka kwa mtu, ni ukweli mapepo imeingia kwa nguruwe, ni ukweli mapepo yamemwondoka. Huyu jamaa amevaa nguo, huyu jamaa amekaa chini, huyu jamaa ako na akili zake. Hiyo ni testimony kwa Mkristo.
Na kitu kingine nimegundua siku hizi, nashukuru Mungu amenipea neema ya one on one sana. Nimekuwa nikikutana na watu wanasema, mzee wangu ameingia Illuminati, mzee wangu ameingia Devil Worshippers, mzee wangu anataka kunitoa sadaka. Nani mnakwambia? Wapendwa, tumeenda kwa watu wa kidunia, wametudanganya, wabomoe pande zetu, tutafute Yesu. Kwani Illuminati na Yesu nani mkubwa? Halo? Halo? Illuminati na Yesu nani mkubwa?
Wacha aende na wewe piga magoti ya Yesu, mapepo itaenda saa 6 mchana ukitazama na macho yako. Tuache uoga, uoga umeletwa na shetani. Tuache kuogopa ogopa. Nimekuwa nikisema kuna mtu ambaye ako upendo anaogopa nguo yake ni kama nyoka mwenye sumu. Unaenda nyumbani saa 3 usiku na unatoka mbele ya kwanza saa 11 usikutana nguo yako, usikutana hadi yako, usikutana majirani. Ni kwa maana mama yako alikuambia ni wachawi.
Unaenda usiku, unarudi usiku, utajenga siku gani? Halo? Kama unaendanga usiku unarudi usiku, hujawahi onekana nyumbani, hata watoto wa ndugu yako wanapitanga mgeni, kwa maana hajawahi kuona. Wanaulizana ile nyumba ni ya nani? Unasikia ni ya fulani. Unakutana nao after 10 years, wanashangaa umetoka wapi? Na hata pale ni kwenu, na huwezi ingia, ni kwa maana wale mbwa wako hapa hawakujui. Halo? Unajua huko ni askari. Unaenda pale kwa gate, unaambiwa lazima uandike kitabu ingie ndani. Na ni kweli. Halo? Ati unaenda unapanda mti, uite mamako ashike huko, uingie.
Kwa nini ukae Nairobi ukiogopa watu wa kidunia? Ogopa Mungu peke yake.
Halo? Tumenyamaza vizuri. Wacha niseme, hawa watu walibaki wameshangaa. Huyu ni mtu aina gani? Mapepo inamwogopa. Mtu ambaye njia haikupitika. Watu walikuwa wakisikia jamaa kwa pale, hawapiti njia, wanatafuta njia ndefu. Hata ni heri mtu apite long cut wala short cut, wanaogopa ule jamaa. Lakini Yesu mwenyewe hakumuogopa.
Hapa kuna watu hawezi kumlilia mganga, hawezi kumlilia mchawi. Unaogopa nini? Na wewe ni mtoto wa Yesu. Kile Yesu alifanya, una uwezo wa kufanya mara mbili.
Halo, wapendwa, tueneze Injili. Kanisa la Bwana lijae, tupeleke watu mbinguni. Tiketi ya mbinguni ni kupitia kwa Yesu peke yake. Nataka kumaliza, naona watu ni kama wameanza kusikia njaa. Sijui ama ni vile nimemsoma sana. Deliverance to serve. Amen.
Huyu jamaa alipopona, huyu jamaa mapepo ilipoondoka, yaani aliweza kimbia kwa Yesu akamwambia, ninakuomba tukaandamana na wewe.
Halo. Wangapi wanaweza sema kama kuna maana Yesu? Wangapi? Cheko mdanganya.
Biblia inaniambia kwamba huyu jamaa alikuja kwa Yesu akamwambia, nataka kuandamana na wewe, lakini Yesu akamwambia hapana, ni kwa maana niko na 10
Tumeitwa kama wachungaji, na hii kanisa tunapoangalia wachungaji ni wengi, ni vile mmoja ameinuliwa kusimamia wachungaji. Halo, kwani mnajidharau? Haujawahi hubiri Injili?
Tumeitwa tuhubiri Injili, tumeitwa tufike pale hawajafika. Yesu akamwambia, enda ukashuhudia kwa watu wenu na ukazidi kushuhudia pale, enda ukahubiri Injili. Na mpendo wa upendo, ninakuambia kwamba amka siku ya leo uangaze, usiwache dhima mwaka huu ipite kabla hujafanya jambo.
Na kama umekaa Upendo na hujawahi leta mtu hata mmoja, ulikuja comfort zone. Tutoke comfort zone, tuhubirie watu na injili isonge mbele. Wewe karibu malizie injili.
Asante, naomba tu appreciate kwa makofi mazuri kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuombe. Neno imefika kwa njia ambayo ni ya kipekee. Anza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimekuhamisha, kimekutoa mahali ambapo unahitajika kuwepo. Umesimama kwa njia gani? Umekuwa mtu ambaye ni wa kutestify how your God is powerful. Before you cry because of your problem, kabla uanze kulia kwa sababu ya shida ambayo inakukumba, kitu cha kwanza ningependa uweze kutambua ya kwamba unaye Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hujaanza kuambia watu kuhusu shida zako vile zinakusonga, vile umekumbwa na shida nyingi, kumbuka hizo shida vile Mungu wako alivyo Mungu mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa Mungu akaonekane katika maisha yako. Mara nyingi sisi Wakristo tunaweza tukamtangaza shetani vile tunafaa kumtangaza Yesu. Ukipata tu jambo kidogo unakemea pepo, shetani. Yaani unataja shetani si mara 10, mara 100 kwa siku. Na Yesu hutamtaja. Maana huyo Yesu amekulinda, amekupa ushindi. Unapogongwa kitu cha kwanza sema thank you Jesus, because amekusaidia kuanguka. Acha kwanza kuona shetani tu, shetani, shetani, shindwa. Na hujui kama ameshindwa, shetani ushindwe. Imekuwa tradition ya maneno. Kwa hivyo tuweze kuwa na Yesu kwa ulimi. Mahali popote uko uwe na Yesu kwa ulimi. Utangaze Yesu kwa ulimi, kwa familia tangaza Yesu, kwa plot mahali ambapo unaishi tangaza Yesu. Mdomo yako isikae karibu tu kutusiana tu. Hii ni pepo gani ambaye ameangusha nguo yangu? Na nguo imeangushwa na upepo. Ama yenyewe mtu ametoa kuona yako ikianguka. Unaanza kusema hii pepo gani imeangusha pepo nguo yangu? Kama vile mzee mama mwingine alikuwa anaenda kesha akakatazwa. Alipoulizwa, sister, tulipanga tuende kesha, na mbona ati pepo alinikataza? Pepo na husband wake alikataza. Pepo yeye alikataza. Yaani mpaka sasa huyu mtu uwezo ukamhubiria, hauna uwezo kutestify. Wale watu ambao wameibiwa nguo zao zimeenda. Kwanza watu anza kulalamika, wakakimbia kuambia watu maajabu, miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na mdomo ambaye ni wa kutangaza ujumbe wa Bwana, sio wa kutangaza mabaya tu saa yote saa yote. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza mazuri na